Qboy Msafi. Nianze na huyu kijana, sijui sasa hivi anajiita Qboy nini, maana nafikiri ametoka kwa Wasafi, sasa hivi ameamua kufanya kama solo artist na anawavalisha watu wengine. Lili aliwahi kusema kwamba huyu mtu ni virus na anafanya hii virus yake anaihamishia kwa watu wengine, kwa maana ya style ambazo anazivaa anazihamisha kwa watu wengine. Mara kadhaa tumeona akimvalisha baadhi ya watu na wamekuwa wakitokea tofauti vile ambavyo tulikuwa tukitegemea, for example Young Dee. Sasa Qboy Msafi hivi karibuni nimemwona kwenye weekend hii akienda kufanya interview, amevaa suti ya pinki. Lakini apart from suti ya pinki, naomba nikupe angalizo pia mwanaume ambaye unamtazama hivi sasa. Sio kila mwanaume anaweza akanyoa kipara na sio kila mwanaume anaweza akaweka dread au sio kila mwanaume anaweza akaweka vinywele vya katikati kama alivyoweka Diamond au alivyoweka Ommy Dimpoz. Kwa Qboy amenyoa zile dread zake, kwa hivyo kichwa amekuwa kama anachungulia. Kwa hivyo mimi nafikiri angerudisha zile dread zake na zingekuwa vizuri zaidi. Apart from that, ile suti ambayo kwa amevaa suti ya pink, it's a new color, it's a color of the year, sawa, na ni color nzuri, lakini ile suti imekuwaje? Mimi naona kama haijakusuit vizuri, yani haijakaa vizuri kwenye mwili wako. The way suti ambavyo imekaa kwenye mwili wako ipo kama umechukuliwa nguo ikatundikwa kwenye henga, hata kukaa kwenye henga haiwezi kukaa kinamna hiyo, yani imetundikwa kwenye mdoli ambaye sio size yake, kwa hivyo haijakaa vizuri kabisa. Lakini apart from that, kwenye picha hiyo mmepiga watu watatu, ambapo hapo namwona yuko Kalisa mzee wa Skuna, na pia vile vile yuko pembeni yako Emmanuel Mbasha, mtumishi wa Mungu, salama kabisa. Lakini mimi kwenye hii picha naomba nimtoe Kalisa, nimweke mtumishi wa Mungu sasa Mbasha. Concentration damia kwa Mbasha baada ya kutoka kwa Qboy Msafi. Emmanuel Mbasha mara nyingi sana namuona anavaa suti zake mchanganyiko, kwa maana ya kachumbari flavor za suti zake. Nyingine huwa zinampendeza maskini ya Mungu, lakini nyingine oh, too bad. Kwa hii suti ambayo amevaa, suruali ilikuwa ni kubwa kwa maana ya pana huko chini, nafikiri ilikuwa juu nibanie kidogo, chini niachie, lakini kwa kiatu ambacho kwa amevaa plus the coordination ya ile koti la suti ambayo kwa imechorwa suti namba 2 ile suti namba ngapi kama unavyoiona hapo, sikuona kama amependeza. Yaani nilitegemea zaidi. Unajua Mbasha anakuwa na kachumbari zake ambazo mara nyingi zinatokea vizuri. Kwa hiyo kwa mtumishi wa Mungu hapo pia kwangu mimi pia ilikuwa ni no. For me ilikuwa ni no. Kwa hivyo nafikiri wakati mwingine unapotaka kwenda kwenye interview, jaribu kwenda kwenye interview ukiwa umekaa vizuri au umevaa kitu ambacho kinakusuit vizuri tofauti na vitu vingine. Kwa Kalisa alikuwa yuko kawaida, tunajua ni model na sometimes anavaa skuna na vitu vingine, kwa hivyo hiyo ilikuwa ni apart from that.